Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu. Naam, kizaazaa kimeshuhudiwa baina ya viongozi wa Kenya Kwanza na viongozi wa Azimio la Umoja katika eneo la Bungoma, ambapo viongozi hao kutoka upande wa Kenya Kwanza wakiongozwa na yule ambaye ni mbunge wa Kimilili Didmus Barasa wameweza kumshambulia vibaya yule ambaye ni kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga. Kulingana na Didmus Barasa, anasema kwamba Raila Amolo Odinga ni mtu ambaye anatetea maslahi ya tumbo yake, lakini haangalii maslahi ya wananchi wa kawaida. Kulingana na Didmus Barasa ambaye amezungumza siku ya leo kwenye eneo la Bumula, ameweka wazi kwamba kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga huwa anazungumza wakati ambapo ako na njaa, lakini anapopewa pesa ama anapokula na wale ambao ni viongozi wakubwa serikalini anaanza kunyamaza. Ni kauli ambayo ilipingwa vikali na viongozi kutoka upande wa Azimio la Umoja, akiwemo yule ambaye ni seneta wa Nairobi, namzungumzia Mheshimiwa Edwinsifuna, na yule ambaye ni seneta ambaye anajulikana kama Godfrey Osotsi, ambapo viongozi hao wote waliweza kumlaumu Didmus Barasa wakisema kwamba serikali ya Rais William Ruto inafaa kuweza kupunguza gharama ya maisha. Lakini kulingana na Didmus Barasa anasema kwamba kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga kwa sasa amenyamaza, ina maana kwamba amepewa kitu ambacho anakula na ndio maana hazungumzii gharama ya maisha. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo sasa Didmus Barasa kwa mara ya kwanza anaonekana kumshambulia kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga. Je, unakubaliana naye kwamba Raila Amolo Odinga huwa ananyamaza wakati ambapo amepewa kitu ambacho anakula? Na ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?